Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na waja. Tuko hapa na waja. Waja bwana wameanza kuzungumza mambo tofauti tofauti. Na hii yote ni kwa sababu ya ugomvi ambao jana uliweza kutokea kati ya Devota ambaye ni mzazi mwenzake na ALIKIBA, wanamuita Devota kama sijakosea jina lake ndio hilo, mzazi mwenzake na ALIKIBA, mama yake Kiba Junior, pamoja na NIFFER. Ugomvi ambao ulitokea, lakini ndani ya muda mfupi sana ule ugomvi ukawa umeisha wote na wakaombana msamaha na nini. Devota akasema nilikuwa sijui kama wewe NIFFER ni mtu mkarimu sana, nilikuwa sijui kama uko humble, mwelewa, mtaratibu, mstaarabu. Mimi nilikujaje kupitia page za udaku. So anasema mimi sina tatizo na wewe kuwa karibu na mwanangu. Anasema lakini tatizo lilikuja pale ambapo ulimposti mwanangu kukiwa na hot dramas ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So akamwambia kwamba naomba umlinde mtoto wangu pale unapoweza. Anasema kwamba ila sijui wewe ni muhaya wa wapi jamani. Umenifurahisha, umekuwa ni mtu humble, umekuwa mnyenyekevu, usiyekuwa na makuu na nini na vitu kama hivyo. So watu akasema kwamba mpaka huyu mwanamke kuja kuandika hivi, wakati mara ya kwanza alimtukana akamwambia binti chili, sitaki shobo na mtoto wangu, pumbavu, kaa mbali na mtoto wangu, mtoto wangu usimtumie kama makiki yako na nini. Unajua zile aliongea maneno mengi sana. Lakini ghafla tu akaja akasema, oh, kabla sijakuzungumzia wewe, kabla ya kuzungumza kuhusiana na wewe, mimi nilikujaje kupitia mitandao ya kijamii, mitandao ya udaku. Anasema kwamba ni vile kama mimi nilikasirika kuona mwanangu anaingizwa kwenye drama ambazo zinaendelea, jambo ambalo mzazi yoyote asingeweza kuruhusu. So anasema lakini kumbe wewe ni mtu mwelewa, mstaarabu. Sina tatizo na wewe kuwa karibu na mwanangu. Tatizo ni kumposti mwanangu wakati kuna hot drama. So protect him pale unapoweza. Anasema ila wewe sijui ni muhaya wa wapi aisee. Ila jitulize bwana, kitakukuta kitu. Peace. Akamwambia hivyo. Sasa watu wanasema NIFFER kamlipa. Kamlipa, kamdanganishia, wengine wanasema kwamba NIFFER kamlipa, wengine wanasema kwamba NIFFER kamdanganishia, atampatia viatu, atampatia mara maduvet, atampatia mara sijui nini, sahani, yani kila mmoja amezungumza lake. Ambapo huyu hapa anasema kwamba hapo kalipwa, mchezo wa siku 25,000, kapewa gauni la 35,000, kaahidiwa utapewa duvet, kalegea mwenyewe. Anasema chezea dadangu NIFFER wewe. Kwa maana yake watu wanasema huyu mwanadada atakuwa amelipwa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anasemaje huyo mwenye kichwa kama cha basi anausikia. Okay. Akaja akasema kwamba yani huyu dada kuna watu tu wanamfanya asipendwe na watu, lakini ni mdada poa sana. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba NIFFER ni mdada ambaye ni poa sana. Sema tu kuna watu ndo hivyo wanamfanya aonekane ni mtu wa ajabu ajabu. Kwa sababu kwamba NIFFER ameweza, alafu akawa tena kwamba alafu ameweza tena, apewe maua yake tafadhali. Kamkata shobo mama yake Kiba Junior. Yakaja akasema sasa waambia kiko wapi? Kwa sababu kwamba kwa kweli money talk. Anasema yani mtu mwenye pesa anahitaji heshima sana tu. Hapo tunasema 7-0. Anasema yani NIFFER 0.7, mama mtoto ana 0. Kwamba bwana NIFFER ana 7, mama mtoto ana 0. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona ghafla sana jamani, huu ugomvi umeisha. Yakaja akasema chezea malipo wewe. Kwa sababu kwamba do watu jamani waje mna mambo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata mimi nilijua huyu atakuwa kalipwa huyo. Yakaja akasema kumbe nyie ndo mnagombanisha watu aisee. Unajua ni dhambi kubwa sana hiyo. Acheni hizo bwana. Kwa sababu kwamba kashajua kama Kiba anatembea naye ndio maana akafanya hivyo. NIFFER kiki itamponza. Yakaja akasema kwamba ila okay, anasema kwamba mtoto wa mama mnyonge, kwamba mtoto wa mama mnyonge 3 NIFFER aise, kwamba mtoto wa mama mnyonge 3 NIFFER 0 kama Mbeya City vizazi mashujaa Jumamosi. Okay.
Yakaja akasema kwamba sasa mbona wanaharibu mambo jamani, mnaanza kutoboa siri kwamba wamelipana. Huyu mwingine pia akaja akasema hivyo hawajifunzi kwa Lulu, unakaa na mtoto wa Hamisa, anakaa na mtoto wa Hamisa Mobetto lakini hajawahi kumposti hata birthday, akimpikia nyumbani akala akashiba akalala inatosha. Anajiepusha na mambo haya kwani mtu huwezi ishi na bwana bila kuhangaika na watoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Wapendeni tu nyumbani, watoeni out kwenye kwamba kwenye mabembea bembea huko, kwenye ice cream huko kwa sana, juice, popcorn na nivyo, mtoto akirudi nyumbani wamevimbewa, basi kazi kwisha. Ila mnapotaka kuonesha watu wa Insta ndo yanawatokea mambo kama hayo. Naona bwana. So hapa anasema ni vizuri kuwapenda watoto wa wenzenu, lakini msiwaposti kwenye mitandao ya kijamii, sio poa, wazazi wao wanakuwa wanaumia. Kwa sababu kwamba kwa asilimia kubwa wamama ndio wanapata watoto wetu wakati mgumu, wamama ndio tunawapa watoto wetu wakati mgumu sana kipindi hatupo na baba zao. Anasema sasa hapo kumuishi tu, hata kama umezaa ifike mwadada, tudili na vitu vya msingi jamani. Mtu kama kweli Niffer mama yake mdogo, unadhani watakuwaje marafiki ikiwa uswahili ndo huu? Anasema kwamba wewe mzazi mwenzake na ALIKIBA, usiwe na roho chafu dada. Hii dunia kuna leo upo kesho haupo. Kuwa peace, makasiriko ya nini? Hebu ona familia ya Barnaba Classic na Ray the Boss na Raya the Boss. Anasema kwamba Steve si mtoto wa mwenzio, kwamba Steve si mtoto wa mwenzio na mama yake naye yupo. Anasema acheni uswahili wa kupenda sifa, kisa uzazi, kuzaa hata kuku amezaa. ALIKIBA, NIFFER, nyie pigeni kazi. Anasema kwamba Uswahili ni kawaida kwa binadamu. Watu wakiwa kikazi, nyie mnawaza bifu. Pumbavu kabisa. So huyu hapa ametoa mkasa wake mkubwa sana. Kwa sababu kwamba familia ya Barnaba na Raya, Mungu azidi kuwabariki, na mama yake Steve pia wana roho za utajiri, ndio maana baraka zao wanatembea nao. Ndio maana baraka zao wanatembea nazo. Anasema mtoto akiwa tumboni mwako, mtoto akiwa tumboni ni wako, akiwa nje ni wa wote. Yakaja akasema kumbe Raya anamsomesha Steve na anaishi naye, kwa hiyo Zuu hawezi kuwa na kauli yoyote ya kupinga asipostiwe. NIFFER na Devota hawajuani, tatizo sio kumposti mtoto. Je, una ukaribu gani na mama yake mtoto?